Pendeza. Mateso haya alifanyia wa Central, haki ya Mungu siwezi sema, ila nimejifunza kesho siwamini wacheza sinema. Moyo alinipatia mateso, siwezi kumeza, siwezi tema. Au muziki yani wanifurahisha kila siku yani. Wanasema kitanda ukitandika sharti ukilalie, nyoka manda yatakwisha, acha nivumilie. Kila kiza kikitanda, ndo visa machozi minilie. Yani nimechoka. Kazi kazi. Kazi ya kumsubiri mwizi ambaye mjagana naye, kazi ya kiajabu ajabu sana.
Ile bwana ana mambo kweli kweli bwana. Yaani wajua mimi nimeshangaa, si ndio?
Unaongelea Liwaza? Liwaza ule mtu wa busara bwana.
Laiti tungalikuwa na viongozi kama wale wanaofikiria kama yule bwana.
Ndio.
Wajua nini? Nafikiri kwa karne ya sasa tunahitaji watu viongozi wazuri wanaotuwakilisha bungeni, wanaweza kufikiria kama yule bwana, sio?
Alafu wajua mbali na hilo ni kwamba unaona tungekuwa na viongozi kama wale, wallahi bilahi tena najua sisi kama vijana tungekuwa na sauti hata uongozini.
Mm. Mm-hmm. Sikiza nikwambie kitu kimoja Katana. Wajua ni ndugu yangu haswa, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Hofu toa. Kwa sababu wajua kwa nini? Wakati wetu wa kutamba kama vijana utafika tu.
Yaani mi sina hofu kwa hilo.
Mm-hmm.
Alimradi Liwaza yupo, basi ushauri upo.
Aliwaza ile ni mjumbe sasa. Aidha ndugu yangu, wajua tukiachana na hilo,
Ndio. Kuna shida.
wajua wewe Katambe ni kama ndugu yangu haswa, ndugu yangu wa kutoka nitoke. Nafikiri kwa hapo kwa mama ndio kuna tofauti kidogo, lakini hapo kwa ubaba hata watu wengine ushuku bana.
Ehe.
Aswa, si ni kweli bana?
Yaani ona wewe siku hizi naona umekuwa kama ChatGPT.
Mm? Wameniita mara ngapi?
Yaani huachi kuichekesha.
Haswa
Nashangaa hii tabia ucheshi uliitoa wapi?
mimi ni mcheshi.
Haukuwa nayo zamani.
Sikuwa na wajua kadri mtu anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kukua na baadhi ya sifa mbalimbali.
Ndio. Acha niamini basi.
Ehe, tukiachana na hilo kidogo, na tatizo sana na shida moja.
Aha. Ndio. Hebu kabla hujaendelea acha nibashiri. Manake mwanamume ukimwona anaongea na sauti ambayo unaongea sahihi, bila shaka huyo ni binti anamsumbua. Haya, unaambie kama nimekosa bwana.
Balaa, mambo gani haya?
Mambo gani haya tena?
Balaa duniani. Ila kwa sababu mimi najua sana umeling'amua hilo, kwa sababu wewe ni gwiji sana katika mambo haya.
Ehe, ndio. Alafu uliza bwana.
Wewe study bwana. Mimi najua kwamba wewe ni gwiji sana katika mambo haya, na bila shaka ndio maana umeng'amua hilo.
Kwa kweli hapo hujakosea. Hapo hujakosea kabisa.
Sasa shida ni kwamba mwenzako mimi majozi bwana, ya
Nakusikiza.
iliniudhi kweli kweli.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Yaani mimi Ngarambe nimepewa warning mbalimbali bwana,
Wasema waudhika, limeniudhi. Na nani tena?
kwamba fainali ya michezo yangu ipo karibu. Alafu kubwa zaidi ni kwamba huenda nikashinda. Shemeji yako bwana kaniambia mambo mengi, si ndio?
Shemeji yangu.
Kaniambia mambo mengi. Alafu kile ambacho kilinikera zaidi, ni kwamba mimi Ngarambe, kule kuambiwa mimi Ngarambe si mwanaume tena. Yaani mimi na suruali yangu mimi niitwe kwamba si mwanaume, haifai.
Do! Hey. Saumu huyu huyu Saumu.
Huyu Saumu mmoja tu ambao unamfahamu shemeji yako, si ndio?
Bibi yako huyu.
Saumu si unamjua haswa?
Mpenzi wako yule. Ambaye ndo atakuwa bibi yako.
Alafu mimi si mwanaume, basi mimi si, kama si mwanaume ni nini?
Amekwambia wewe si mwanamume.
Kama sikukosea,
Wala ushaisikia ya Musa na ya Firauni?
nafikiri ndio hayo.
Basi haya ndo ya Musa.
Sasa unafikiri nifanye nini ndugu yangu?
Wajua kabla tujafika huko kwa nifanye nini? Mwanzo wewe niambie tatizo liko wapi? Hebu niambie ndugu yangu.
Tatizo ni kwamba uwanja ndo mbovu ama vipi? Okay, sielewi mimi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nafikiri hatuwezi kulaumu uwanja wakati wa mechi.
Aha. Ah.
Basi ukisubiri ni kujibu hivyo, ni sawa na kunitakia mimi nitaweza mchezaji duni kabisa aliyeishi katika karne hii ya WhatsApp.
Yaani ndugu yangu, ngoja nikwambie, siku hizi hilo fumbo umelifumbua vizuri sana.
Kawaida bwana.
Haya, lakini licha na hayo, niambie tatizo liko wapi hasa?
Nafikiri sasa hapo ndio kizungumkuti. Hapo ndio kizungumkuti kabisa. Unajua kwa sababu gani?
Unamaanisha nini? Aha.
Yaani mimi Ngarambe, mimi mwanaume nikidhani kwamba kila siku najitahidi najituma kila siku, kumbe bwana ni kama ni sawa na kumkama punda.
Wana mateke.
Kidogo nikwambie, ndio maana nikakuja kwako wewe, wajua kwa sababu gani? Katambe wewe bwana, sifa zako zimetambaa kote. Huu mtaa wetu unajulikana bwana. Katambe wewe ni fundi. Siku hizi siusikize bwana.
Ngoja nikwambie ndugu yangu.
Siku hizi naambiwa kwamba mademo hawaishi kubisha kwako. Na ndio maana
Alhamdulillah, wanajileta wenyewe. Mimi siwafati.
najua ni mcha maana sana.
Ndio.
Kuwa makini, chunga usije ukanunua bidhaa ambayo ishapigwa mnada na kununuliwa tayari. Upo.
Cheza chini.
Siri yako ni gani?
Siri nitakwambia ndugu yangu. Alafu hivi ukishikana na binti kwa nyumba haunogi nazi. Dakika 3 tu. Jogondo huyo koko iko. Hamyawezi haya.
Bro, una mambo kweli kweli. Lakini sasa unafikiri nifanyeje bwana?
Kwa hilo la kufanyeje? Kuna Sadiki. Hebu ngoja.
Hebu. Mradi tu usije na huyo fisi, eh?
Huyo kama fisi basi ni fisi mnyonge. So wajua mimi ndo Katambe. Mtoto kija jambo pia.
Si umeona huyo hapa? Tena na midomo yake miwili yuweza kujizungumzia yeye.
Namuona. Mimi najibu.
Kwani nani azungumzie?
Jina.
Jina.
We, sasa mbona mnashindana? Hapa umeona mashindano hapa.
Wewe si ukimya, tunazungumza na wewe, si unyamaze bwana.
We. Tafadhali tusianzane, unasikiza? Tusianzane na wewe. Ukumbuke ukipigana na nguruwe furaha yake ni uchafu.
Hebu we.
Wewe, kwani wewe ni nguruwe?
Wewe ni uchafu.
Nakuuliza wewe ni nguruwe?
Wewe ni uchafu.
Hebu sikizeni nyinyi. Naona mshaanza ugomvi wenu tena. Si ndio? Mshaanza ugomvi ule ule. Sasa sikizeni kwa taarifa yenu. Mimi sitatumia nguvu zangu kuwatenganisha nyinyi watu wawili. Nasikia kitu ambacho mimi nitafanya, heri nifanye hichi. Tachukua huyu dada niondoke naye. Twenzetu.
Mimi tu sishiki ovyo.
Jamani tu.
Niache.
Ay.
Mbona sikomi, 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 licha mateso haya.
Kwa mapenzi basi, ila nang'ang'ania, nikiumizwa na huyu kesho na mwingine.
Sikomi, licha mateso haya. Yaani kakangu akiingia lazima kila mtu ajue. Ehe, za kazini. Sasa huko kunyamaza kuna maana gani? Ama kama kimya ndio jibu la salamu za siku hizi, basi salamu hazina maana kakangu.
Lakini Lulu, nakuuliza, hiki kinywa chako,
La.
ulimi je?
La.
Sasa inakuwaje wewe unataka kumforce mtu ambaye kinywa si chako, ulimi si wako, aweze kuzungumza naye ili hali ya kuwa hataki? Eh?
Kwani nimekosea jamani? Mbona huu ukali wote?
Hapo kwa kunikosea hujanikosea. Uliyemkosea ni moyo wangu mimi.
Moyo wako?
Moyo wangu hasa.
Moyo wako kivipi sasa?
Lakini mimi Lulu nakuuliza, hivi mbona unataka kuniletea masaibu kila siku wewe?
Si uniambie basi kama nimekosea jameni, ili nijirekebishe. Eh? Kumbuka humu ndani hakuna wazazi, eh? Kwa hivyo ni sharti nikikosea lazima unishtaki mimi badala yake.
Hivi kama sijakusikia vizuri, una maana kwamba unakosea hapa ndani kwa sababu wazazi wetu si hawapo? Eh? Yaani mimi nikulishe wewe, nikuvishe, alafu wewe hiki na hicho uchi wako kigumu hivi.
Wala sijamaanisha hivyo Liwaza. Yaani mimi naona kuna maneno yanifuatilia bure wewe. Eh? Wanichokora we Liwaza. Na naomba uishie hapo, maana ukiendelea hivyo huenda hata chakula cha jioni utakikosa.
Vitisho eh? Yaani unanitishia hapa kwangu eh?
Yachukulie utakavyo. Yachukulie utakavyo. Yaani mimi mshipa haunipigi ng'oo.
Sasa hebu Lulu, mimi nikuulize, ulikuwa na sababu gani kuu ya kuanza kusumbuana na Swahiba kule nje? Ulikuwa unasumbuana naye kwa nini sasa? Ama utambui kwamba sisi tunakula kwa sababu kwa hisani ya familia yangu?
Ankuja kushtakia wewe.
Kiburi Lulu, kiburi hakitakusaidia popote. Yaani kiburi kimewashusha wengi waliokuwa juu wakajipata hapo chini. Alafu hizi tabia zako za kifasiki fasiki natumai hazina maana yoyote.
Nani alikwambia mimi mpigania wanaume?
Umeyasema. Alafu dadangu Lulu, unajua hii dunia ukiendelea kuficha moto sana basi moshi utakuumbua.
Mimi naomba niendelee na kazi zangu nilizokuwa naendelea kufanya. Wasikia?
Yaani dadangu Lulu, acha nikwambie kitu. Hii dunia watu wengi wameangamia katika ajali zinazofanana, na maanake manusura hakujifunza kutokana na matokeo ya ajali zilizopita. Alafu usipojua kujifunza katika hii dunia, basi nakulazimu ujifunze kujua.
Umesikia hiyo? Amekuambia yeye Tunu hashikwi ovyo ovyo. Kwa hivyo jipe shughuli, tembeza kiatu.
Jamani Tunu. Na ni kweli mtoto ashabarikiwa huyo.
Sasa shauri yako hapo.
Wewe acha kujifanya, siku hizi unajifanya sana, lakini acha nikwambie kitu kimoja. Hizi ni mbio za sakafuni tu, mwisho wake ni ukingoni. Umenisikia?
We.
Umenisikia mjinga hii?
Mimi nashangazwa na hizi tabia zako za kike kike wewe. Si uvae sketi ufanane na wanawake huko. Shinde hapo we
Acha
Wewe siku hizi una mdomo Sadiki.
dume jike wewe.
yaani unajiona unatembea na mwanadada.
Siku hizi una mdomo.
Wewe mdomo yako imewekwa wapi?
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja.
Siongee tufanane.
Unajiona unatembea na mwanadada, unajiona uko juu sana, si ndio? Sikiza nikwambie. Ili ni embe tu, nje laonekana tamu lakini mbegu yake ndani hailiki.
We.
Sina mwambie ukweli.
Wewe unajua huo msemo uliongea karne leo unaweza enda jela?
Kosa langu ni gani?
Wacha nikwambie, waitwa nani? Waitwa nani?
Ile ni swali gani unaniuliza wewe?
Wacha nikwambie, kosa lako ni kuwa na nywele za kike ilhali wewe ni mwanaume.
Yaani pia wewe.
Sasa nikuulize, ukibehave hivi wataka sisi watoto tufanyeje?
Hata si watoto, wanawake watafanya aje?
Wewe sikiza, ndio maana muonekano huu. Yaani virinda vinatisha kuonyesha na vionyeshi.
We.
Yaani hata mjatosheka na mashimo ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia, mnajaribu tu kuongeza mashimo mengine, hamtosheki ngo, mionekano yenu ya kishetani kishetani kabisa.
Tunu, hebu sikiza.
Hebu angalia.
Tunu, ilipofikia naona hawa jamaa wataenda kupigana. Wanasema dawa ya moto ni moto, lakini kwangu naona dawa ya moto ni maji, na kwenye imefika watu wawili tungewaacha wakapoa. Tuondoke.
Mimi siondoke mahali na wewe. Ondoka na huyo mlevi wako akilewe huko akaza
Wa! Umesikia nani mlevi?
Wewe
Wewe ndo mlevi.
Aki wallahi wewe nakutakia mimba ya mapema wewe. Nakutakia mimba ya mapema.
mimba gani? Wewe ndio utanipachika hiyo mimba.
Mimba gani? Wewe unapeana
Unaniita mimi?
Nenda zako,
mimba wewe?
Unaniita mlevi?
nenda zako, wewe ni mlevi.
Kuna mimba unapeana?
Tunu, tuondoke, tuache.
Ah, we peleka huko.
Alafu nyi wajinga mnazidisha tajriba ya uni wenu mnapoandamana na vijana hao ambao hata
We mwerevu.
Nani mjinga, mimi ama wewe?
hawajui maana ya suruali bwana. Kama wakiivalia basi ni kuishukisha juu ya makalio.
We.
Usishushe msane.
Tafadhali wewe, tusianzane sasa hivi. Nenda zako.
Kakirejesha kitoto cha wenyewe huko wewe hata mwenyewe huna kwako.
Wewe juu uko na koko na bibi wangapi wewe?
Manywele kama panya wa kike mjinga hii.
Wewe kwanza nashuku ukioana mtakuwa wake wawili kwa hiyo nyumba wewe.
Wewe usinitusi hivyo, usiniambie hivyo.
Nini wewe? Wewe.
Unanijua?
Ngoja.
Unasikia venye ananiambia?
Hebu sikiza bwana mdogo.
Huyu mpeleke nyumbani huyo.
Sikiza nikwambie. Unasikia?
Niache wewe.
Bwana mdogo, mimi sijakosana na wewe.
Na ndio maana nilikuambia dawa ya moto ni moto bwana.
Unasikia? Sijakosana na wewe. Kwa hivyo chunga sana na mimi. Mimi ndo Katambe.
Sasa fanyaje?
Naweza kubomoa vibaya sana.
Mwambie ubomoa hata.
Na nikikwambia ni lazima usikize. Unasikia?
Sasa juu wewe ni Katambe tuweke basha ama?
Unasikia?
Umekuwa mjeuri sana kijana.
Ama nywele ndio
We nenda huko, nenda
Umekuwa mjeuri,
imemharibu, hizi
huko.
unasikia?
manywele ndio zimemharibu.
Ah.
Niachie mbali mimi.
Mjinga hii, nenda.
Wewe.
We.
Hebu twende baba.
Huyu ni mpumbavu huyu tu.
Twende Ngarambe.
Wewe juu uko na kwako, uko na bibi wangapi?
Unajua mimi huyu jamaa anaweza mpiga vibaya sana.
Twende Ngarambe, mbona usikii?
Ngoja. Mbona ananiudhi?
Wewe.
Nimekuambia twende huku.
We.
Bwana ndo umejaza kwa kichwa wewe.
We.
Unataka?
Ngarambe.
Ngoja.
Twende bana, nini mbaya? Twende, twende, twende.
Tuende na huku na wewe si huku.
Ni nini unapenda kugombana na vitoto vidogo vile?
Ni huku tunaenda, si huku bwana.
Eh?
Twende.
Mbona unapenda kugombana na watoto wadogo wale?
Yule ni mtoto mdogo bwana ana.
Kwenda huko, peleka huko, unasikia?
Achana na wao.
Mi sipendi watu wananisumbua akili. Una mea tu ndevu tuwili ushinde hapo ukinisumbua.
Ah, mbona usikie hivi?
Lakini wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilikwambia dawa ya moto ni moto. Huyo mtoto mdogo ametuzoea sana bwana.
Alafu pia mimi nisikize kwa makini. Kila siku huwa nakwambia acha kubishana na vitoto vidogo vile. Eh? Ushaambiwa kabisa, wahenga washakwambia kwamba maisha ni taharuki kwa mjinga. Na mtoto kama yule ukiendelea kubishana naye, wako fahamu tu.
Na wewe twende bwana, huyo mimi siku moja nitakuja kumbomoa kweli kweli.
Mimi ujinga wako alafu wajua mimi nakuchukia hizi tabia zako.
Unanichukia?
Tukiendelea hivi naona urafiki wetu utaisha.
Ah, rafiki yangu Katami, mimi na wewe tena bwana.
Utaisha.
Ah, sikia bwana. Wewe rafiki yangu bwana Katami.
Mimi sitaki bana.
Ah. Unajua wewe siku moja acha nikwambie.
Una maudhi.
Lakini wewe unisikize hata siku moja bwana. Mimi nilikwambia kila siku tunaendelea mjini.
Hebu songea mwanzo.
Bwana wewe
Haya, nimekusikia mkubwa wangu. Can I continue cooking?
Wejifanye hivyo na vizungu vizungu vyako hapa. Umesoma kizungu hadi London, sio eh? Sote tuko hapa town na kicho kizungu chako cha London kitakupeleka. Yaani umesoma hadi London na nisema vizungu hadi hapa kwangu, sio eh?
Vizungu ndo wenyewe baba.
Ah. Wewe jifanye kabisa. Yaani unafikiri utaupasi mtihani wa maisha bila kutusikiza sisi tuliotunga maswali yake?
Kwa hapa pia mimi tutaona.
Ah, hiyo mimi nasahau hapa kofi yangu.
Na wewe nenda bana, maana ushaniboesha hapa.
Ah, ni sawa tu.
Nenda, nenda, nenda.
Hamna haja wewe, mimi nishakwambia, nishakukataza na unajifanya hapa, sio? Mtu ana miudhi udhi. Wewe baki huko ndani bana. Nasumbua sumbua hapa hivi.
Mama. Mama we. Umeamua leo ni kukwangwaru. Kwangwaru. Hizi wimbo mnatukataza alafu ndizo mnasikiza mama.
Nikuulize, shida iko wapi?
Mimi sina shida, endelea.
Shida iko wapi? Maana umeshika kitabu, umeshamaliza kufunzwa wewe.
Naenda nini? Naenda Orako.
Waenda nini? Unajua wewe Sadiki una mchezo sana kwanza wewe.
Mama, lakini si naenda practice.
Hex on me. Scratch out my name, put the X on me. Put a curse and hex on me. Scratch out my name, put the X on me.
Lala, naambia shemeji. Lakini shemeji, naona wewe utanipa kesi. Waja huku? Ah, jamani shemeji. Sasa nataka unipe kweli? Sawa basi njoo. Ni sawa shemeji, lakini natumai Ngarambe atajua hii story. Ah, sawa shemeji. Ah, shemeji. Shemeji aje.
Baby, baby.
Nakwambia kutoka
Kwema huko.
huku kwema pia.
Lakini mama, hebu kwanza nisongee kidogo. Kuna mambo nataka kuuliza.
Wataka kwenda kufanya nini hapo? Hebu amka rudi keti mahali ulikuwa umeketi.
Mama, kuna mambo nataka nikuulize.
Haya mambo utakuniuliza. Yaani Sadiki leo mama utaamka tu na kelele hapa.
Na si kelele.
Maneno. Nini kingine hujapata?
Najua wanasema
Sasa ngoja. Sio umetoka hapo kaniambia unaenda kusoma. Sasa haya unataka kunieleza ni gani tena?
najua wanasema asiyejua huambiwa. Sasa ndio maana nataka unieleze mambo mawili matatu.
Tafadhali hebu enda kwa hilo swali. Maana unatapatapa tu.
Bana, najua mama, huu babangu kwa nini huwa hana wakati wetu sana?
Wewe ushaikuwa na wakati na babako? Wewe si huwa Sadiki ukiingia hapa kona kona. Babako yeye pia ana shughuli zake.
Sasa unajua
Akitoka kazi masani yake, yeye ndo anapanga kile anataka kufanya. Pia yeye na marafiki Sadiki.
sasa hivi busy busy kila siku, hata familia hatuangalii.
Wewe ulikuwa unataka uangaliwe vipi na babako?
Hata wakati mwingine anakuja anatuchukua, tunaenda tunapata wakati.
Mimi mwenyewe kama simuoni babako, wewe utamuona? Eh? Kama mimi mwenyewe sipati muda naye, wewe utapata muda naye?
Na hivi nikuulize, ni babangu mzazi wa halisi?
Eh, huyu ni babako. Ni babako. Hapo nafikiri kuna babako mwingine huko nje. Nikuuliza tu swali lingine nishajibu ambayo umeuliza.
Katambe. Katambe. Ni Swahiba, ushawasili. Katambe. Humu ndani kwanuka nini?
Ni mambo ya kawaida tu darling.
Ah, na mbona wakaa hivyo Katambe? Ah, ukono shtuliwa nani?
Hakuna shida, hakuna shida. Ni tumbo tu imechafuka. Nimenyamba.
Hebu amka bwana. Watoto wa siku hizi ni kusumbua sumbua tu, babake babake. Mimi mwenyewe babake sina muda naye.
So ukinyamba kwa hiki chumba kidogo.
Karibu, karibu.
Ama ni kichwa chako? Unajua sometimes wewe si msafi, Katambe. Lazima nije nikusafishie.
Karibu, karibu Swaiba, karibu.
Alafu Katambe.
Takaa hapo.
Ah, nakuona.
Ni ya dadangu hii. Hii ni ya dadangu, alikuja akaisahau.
Ah. Alikujali?
Alikuja juzi.
Alafu mbona impatikana hapa?
Nilikuwa nasafisha sasa ndo nikaiangusha hapo.
Ah, Katambe na maneno. Lakini mi bado mpaka niangalie kichwa hapa.
Hakuna shida, hakuna shida. Tulia, tulia, hakuna shida.
Mbona hutaki niangalie?
Karibu, si ukaribie mwanzo, ha?
Ah, mbona hutaki niangalie?
Wewe ni mgeni.
Ah, ngoja mwanzo niangalie humu ndani ya humu ndani ya kukaliki.
Karibu mwanzo. Karibu. Karibu mwanzo. Tafadhali darling.
Ah, babe, acha niangalie.
Kaa kulia baby.
Hutaki nikoshe.
Baby, Nitaosha, nitaosha tu.
Hutaki nikoshe. Ah, acha tu nikoshe.
Hakuna shida.
Soja mimi napenda kufanya vitu unaona.
Hakuna shida. Naelewa, naelewa, lakini njoo hapa nikwambie kitu.
Acha tu nikoshe.
Njoo nikwambie kitu baby.
Acha tu nikoshe. Mbona hutaki niingie?
Usiingie sweetheart.
Ah, acha niingie.
Njoo, njoo kae huku. Kuna kitu mwanzo nataka nikwambie kidogo, kae basi.
Ah, basi.
Kaa hapo.
Haya, nitaketi.
Kaa basi.
Ah, sio ndo kiketi.
Kaa.
Ah, niambie.
Kaa.
Niambie.
Vipi hali?
Poa tu lakini naja.
Huko kutoka.
Ah, he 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 he. Njoo.
Eh,
Katambe. Katambe huyu ni nani? Katambe huyu ni nani?
Katambe huyu ni nani?
Katambe. Huyu ni nani? Niacheni.
Achana naye.
Katambe.
Achana naye. Please.
Yaani Katambe hizi siku zote.
Nitakueleza.
Sikia.
Tulia, tulia nini?
Katambe. Yaani usinishike,
So, angalia baby, nitakueleza.
Mbona unamwita baby Katambe?
usinishike.
Mimi nishalala naye, wasikia?
Please.
Hey, Katambe.
Please. Tafadhali baby, nitakuelezea tafadhali.
Katambe.
Please.
Nini?
Baby, nitakuelezea baby.
Yaani wewe hebu chukua hizi nguo zako utoke hapa.
Please baby, usikuwe hivyo.
Sitaki Katambe.
Tafadhali.
Waniambia nini yaani sita nikanifanye nini?
Kaa basi. Kaa hapa nikwambie. Kaa.
Katambe. Yaani Katambe siamini weza nifanya hivi Katambe.
Nitakuelezea baby, nitakuelezea.
Katambe, who is she?
Katambe weza nifanya hivi.
Nitakuelezea baby, please.
Yaani Katambe nimekuamini.
Ona, we jana, we ni nani? Who are you?
Wewe pia wewe ni nani?
Please.
We ni nani? Katambe.
Katambe hizi siku zote umekuwa ukinifanya hivi na venye huwa nakupenda Katambe.
Nitakuelezea. Nitakuelezea please.
Katambe, we ni wangu bana.
Katambe. Katambe.
Nitakuelezea baby.
Wow. Kumejiri nini hapa? Kuna msiba?
Who is she?
Una? Huyu ni nani tena?
Katambe, Katambe. Nakupigia makofi kwa sababu unazidi kufanya mazoezi. Ukimaliza utaniita baby.
Welu, hebu songa.
Ngoja.
Hey.
Katambe. Who is she?
Wamshika Katambe kama nani?
We ni nani?
Wamshika Katambe kama nani?
Katambe.
We ni nani?
Katambe.
We ni nani?
Tuliza boli mama, eh?
We ni nani? Mimi ni mamako mimi.
Tuliza boli. Katambe.
Katambe, u nani?
Katambe.
Yaani pia huyu.
Nimechoka. Yaani Katambe, huu muda wote umekuwa ukinichezea.
Siamini.
Hao wasichana wote wawili.
Eh?
Yaani hata sikuamini, sikuamini kabisa. Mimi nishaenda.
Katambe.
Baby.
Eh?
Katambe, si mimi ni wako.
Mpaka uko uchi mama.
We vipi?
Ha, wanaibisha. Una mume si ndio wewe? Unkuja fanya nini hapa?
Shida yako ni ipi?
Si una mume?
Baby.
Eh, mama inakuongelesha. Si una mume?
Shida yako iko wapi?
Eh, Katambe. We.
Baby.
Ukimaliza utaniita baby. Haya, endeleeni.
Katambe.
Vipi hali bana?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nimepokea salamu za kwako kwa sababu mtaa huu sisi ni watu ambao tunajulikana kama watu wastaarabu. Vinginevyo singepokea salamu za kwako.
Lakini Ngarambe, nishakwambia mara nyingi kwamba binadamu kosea. Ona, na nimekwambia kuwa unisamehe ili mambo yarudi kama zamani bana. Mimi mwanadamu Ngarambe.
Katambe, una masikio sio?
Ndiyo, na masikio bana.
Acha nikuambie kwamba kikweli mambo hayawezi kuwa kurudi nyuma kama yalivyokuwa awali.
Kwa nini?
Tena mimi Ngarambe naomba sana nisiyakumbuke, hata kulifikiria sitaki kabisa, kwa sababu kama tunavyojua fikra ni kitu kibaya sana. Fikra ni kitu ambacho kinaweza kukirejesha kitu ambacho moyo uliwahi kukifuta, wala sitaki kukumbuka. I don't want to remember anything about that.
Lakini ndugu yangu, wajua ukisema hivyo kidogo nakanganya, kwa sababu nimeingia hapo ilikuwa kwa mafikirio sana. Alafu sasa unaniambia kuwa upendi fikira. Wajua sikuelewi ndugu yangu.
Unakumbuka wakati tulikuwa tunaona wale kina dada kama tulivyokuwa wepesi wa kupiga saluti haraka?
Nani anaweza sahau fikra kama hizo?
Mimi nimesahau kabisa.
Kwa nini?
Ngarambe, mimi nimesahau kabisa.
Kwa nini ndugu yangu?
Lipi usiloelewa wakati wewe ni Israeli wangu? Usiloelewa lipi?
Israeli wako
Ama acha nikueleweshe. Mimi Ngarambe siku hizi sipigi saluti tena.
kisa nini?
Yaani hata binti mrembo kama Lulu akipita ama huyo wako akipita pale, yaani kitu kimenyongena kabisa, kitu hakijuzu. Mwenzako nimekufa.
Umeuliwa na nini?
Yaani Katamu umeniua kabisa. Yaani tayari wewe umeniua kabisa.
Kisa ni nini Ngarambe?
Yaani wewe si rafiki tena. Laiti hizo sauti za nyuma zingebadilishwa, mwito wanafiki badala yake. Ungeitwa wanafiki badala yake. Yaani mpaka leo mimi nashangaa ule unga wako ulikuwa una maana nini? Una maana gani haswa? Badala ya kuniletea mimi fanaka na faida, ndio masaibu yanazidi.
Angalia bwana mdogo. Pole sana kwa masaibu ambayo yamekufika.
Ah, we nenda bwana, nenda.
Ngarambe, pole sana kwa masaibu ndugu yangu. Sikuja hapa kukasirisha. Pole sana.
Ah, Sadiki eh. Sadiki bana. Ah. Na mimi leo ndio nakuona, yani asubuhi asubuhi naenda kumtafuta daktari eh? Ah, karibu. Yaani umeendea daka kila siku eh? Sawa, yaani hutaki kuzungumza basi. Ingia tu daktari yupo eh? Utampata. Ah. Eh.
Hello, Mr. Jackson. How are you? Yeah, I'm very fine. You see, like my office lacks some tablets my patients need. So I need the tablet by next week because I think they are getting exhausted today, please. Okay, thank you. Thank you.
Kohoa sana usiku.
Nimekusikia. Wacha nijaribu kukupea tembe zingine kidogo.
Uliniambia nikuwe nakula balanced diet.
Unakula balanced diet, usiwahi kosa chakula hata siku moja. Hii nayo ni ya kikohozi kenye unacho, waelewa? Sasa hizi hii nayo ni kikohozi tu ni moja tu kwa siku, waelewa? Hii nafikiri itaweza kukusaidia sana hii, waelewa? Haya, nafikiri kwa salama. Alafu kurudi tutakuandikia. Utarudi tarehe 12 mwezi ujao, sawa? Kwa faili yako pia nitakuandikia
Hey.
tarehe 12 mwezi ujao, elewa? Sawa basi.
Daktari, ulisema itapungua ama nitapona?
Yani this is how it is. Eh? If you take the medication in the right way, usiwaivuka hata siku moja, elewa? Ile inaitwa virus node inateremka. Sasa inakuwa chini, unapata zile inaitwa diseases zenye zinakuattack. Yeah, zinakuwa kidogo, unapata maisha yako iko tu sawa sawa. Elewa? Kuwa na matumaini. Waweza ishi. Hii ni ugonjwa ambayo ukiwa na wajielewa wewe mwenyewe, alafu ujitunze ni vizuri, alafu uweze kutumia kama unataka au mamanzi au wasichana wale, tumia kinga tafadhali. Si nafikiri kinga uko nayo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana daktari.
Aha. Tumia kinga, alafu usifanye fanye ovyo ovyo, maana ukiweza kuongeza ile inaitwa virus note, nini virus node, eh? Ukiweza fanya mapenzi na mtu mwingine ako nayo, yaweza tulia, utakuwa sawa sawa.
Aya.
Ukiweza fanya mapenzi na mwingine ako na ingine inaitwa virus types, eh? Itakupata virus ingine ambayo si kawaida na ile yako yenye tunajua, waelewa? Kwa hivyo nikiweza kukupata pia utaweza kuadhirika zaidi. Kwa hivyo sasa you abstain ama utumie kinga kama unataka kuendeleza na imani.
Sawa daktari.
Sawa sawa. Aha.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Utakuwa.
Nitakuwa. Aya.
Yaani mimi mjumbe, wakati mwingine nimekuja kuyaamini maneno yako uliyasema yakatokea.
Na mimi nishakwambia dadangu, yani ukitaka kujua uzito wa meli lazima uyaulize maji.
Una maana tu ushafumania.
Hata si hilo. Alafu wewe, kwani mimi nikuulize, wewe unafikiri nani ashakwambia huku nje kwamba lazima kila mtu ambaye unamuona akilia lazima awe amecharazwa? Wengine si kwamba wanalia kwa sababu ya hiyo, wengine wanalia tu kwa sababu labda kuna jambo ambalo linawapa stress moyoni, wana stress za moyoni, ndio maana wanalia, ni kuondoa zile stress tu.
Da, makubwa haya.
Yaani wakubwa bado hujaona. Lakini si sana, maanake huku nje kila mtu atakuja kuwajua ama Maisraeli wao hivi hivi karibuni tu, si sana eh? Kila mtu atakuja kujua Maisraeli wao ni nani.
Hapo umesema ukweli.
Nakwambia ndio ukweli.
Poa. Iweje leo kamfuata kakako kazini?
Mimi kunifuata kazini? Hapo nashangaa, ni sidhani kabisa. Wewe jisemee tu umefuata nini huku? Maanake kazini mimi sidhani kama umenifuata. Wewe mgeni wewe. Na lazima andikishwe jina. Yaani wewe ingiingie. Hebu sema jina lako maanake hata mimi silikumbuki. Ah, Lulu.
Lulu wa umu.
Haya.
Haya, daktari yupo.
Ati check up, check up.
Mm.
Ah.
Mm.
Yaani mimi sina kuita dadako, yaani wewe dadangu mimi. Wewe umeshakuwa mamangu, umegeuka kuwa mamangu au ni wapi na wapi yani?
Nikome mwanakoma.
Wewe ngoje, subiri uandike jina. Subiri wewe, utanifanya nifute kazi wewe.
Habari yako daktari?
Karibu kiti. Karibu, karibu kiti.
Asante.
Weza kale. Ingia. Natumai mnajua madhara yanayoweza kutokea.
Lakini mimi niko tayari kwa lolote lile. Siwezi kubali hata kidogo kumleta mwanangu hapa duniani aje awe yatima.
Yaani pia wewe?
Ulitarajia nini ili hali tulikunywa mchuzi kutoka kichungu kimoja?
It's okay ladies. Nimewaita hapa ili tufanye hili kwa pamoja. Tulifanye kabla yeyote hajagundua. Waelewa?
Habari yako?
Nzuri sana, nzuri sana.
Wahalifu wako wapi?
Wako huku ndani. Huku ndani kabisa huku. Huku.
Ah, Liwasa. Umemsaliti kakangu.
Si hivyo, unajua si hivyo. Ah, Swaiba tulia, tulia, unajua hii dunia wakati mwingine inabidi sheria zipinduliwe, japo Makini ni bosi wangu, inabidi zipinduliwe ndio kuwe na ubora na usalama basi. Yaani mimi nakuomba tu yani.
Umemsaliti kakangu, mimi sitaki.
Acha Makini Finye amefanya mambo mabaya.
Umemsaliti kakangu.
Makini Finye amefanya Makini si daktari mzuri kabisa.
Umemsaliti kakangu.
Yaani huyo amefanya mambo mabaya sana katika ulimwengu, astahili kabisa. Anastahili yeye afungwe. Yaani mimi nakuomba mamangu, tuliza yani. Tuliza, tuliza.
Kila mtu chini, mkono juu. Kila mtu chini.
Hello. You must knock before you get in my office. This is my office, my people.
Sisi ni wanapolisi, tumetoka makao makuu. Tumepata habari kwamba nyinyi ni madaktari ambao mnaongoza wasichana kuavya mimba.
Haya ni ukweli.
Who gave you the information, you people?
Haya utaeleza ukifika huko mbele.
You're going to explain when you go up there.
Hata nyinyi nje, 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 nje haraka, haraka.
Yeah, get out. Whatever you say, you decide to be in court.
Yaani usilie kabisa. Usilie, usilie.
Makini! Makini, Makini kakangu, Makini.
Pole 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 dadangu. Nidhani ndio nashona kumbe ndo daktari.
Yaani wakubwa wangu, mimi kuna jambo nataka niwaambia ndugu zangu. Kwanza nikianza naye bosi wangu Makini bana. Yaani unafaa kufahamu kila siku kwamba kuna mambo mengi sana huku nje ambao unaweza fikiri kwamba ndio unashona, unaama unasuluhisha na kumbe ndio unataabisha. Alafu dadangu Lulu, nimesha kuonya siku nyingi kwamba ukiendelea kuuficha moto sana basi moshi utakuumbua wewe. Na nilikwambia kwamba usipojifunza kujua lazima ujue kujifunza. Hii dunia ndio ameshakufika leo hii kwa hii kichwa chako kigumu hiki. Alafu Saumu wewe, mimi nafurahi sana kwamba una mimba. Mimi najua hicho kijuzi ndani yako Katambe angefurahi sana ukilinda. Ukifikiri kwamba kuavya mimba ndio suluhisho za mimba za mapema katika karne hii, basi umenoa. Ni sawa tu na kutaka kuwa mama watoto wengi ambao wamekufa.
Askari, tafadhali, askari.
Makini.
Hapana, toa ujinga hapa wewe.
Action.
Salim, toka hapo.
Haya, rolling, rolling.
Yaani kama kuna kitu nakichukia katika ulimwengu huu hadi kukitemea mate ni mwanaume mwoga. Hivi unasema na
Ama kama kunyamaza ndo jibu eh.
Rolling. 3, 2.
Ndo nataka.
Mtashtuka mkiambiwa kila mtu chini, mtaanza kuniangalia, mniangalie, mniangalie.
Hmm? Eh. Eh, toka.
Kumekucha kulichele. Tutakuwa tuna barua kila siku na kila juma na kila wakati tunapotaka kutuletea hii filamu kali ambayo inajulikana kama Israeli, bila kukosa kukumbusha kwamba mapenzi somo ishatoka. Eh bwana we, hapa ndio maskani.